Kwa jinsi ambavyo watu wanatengeneza hela sasa hivi, kwa jinsi ambavyo watu wanapata dili, hata siku moja ushawahi kufikiria kwamba pengine maybe isingekuwa niliwahi kufanya mziki early 2000s, maybe ningekuwa nimefanya mziki kuanzia 2013, ingekuwa poa zaidi?
Mziki biashara ya.
Ushawahi kufikiria hivyo?
Hapana. Yaani najiona mimi ni mwenye bahati sana kuwepo kwenye ile golden era ambayo ilianzisha huu muziki. Kwa sababu ningekuwa 2003 hapa, nadhani leo 2005 msingekuwa hata mmeniita hapa.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kwa sababu ya industry au kwa sababu ya pesa na vitu kama hivyo. Nitaigeuza hiyo hiyo mistari mizuri iwe biashara. Sijui umeelewa? Mimi naona sihitaji haraka ya kutoa wimbo. Ninachofanya mimi ni kusoma mazingira ya media yanataka kitu gani na mazingira ya mtaani yanataka kitu gani. Alafu ni mix hizo chemistry mbili, nadhani itakuwa hamna ugumu wote. Kila mtu ataona kwamba huyu jamaa wa zamani lakini amekuja na ana sound mpya kichizi, yani utafikiri kaanza mziki jana.
Sawa sawa.
Ni kuweza kuusoma huo mchezo, lakini ukishaanza kuwa desperate ile mimi nataka kutoka bwana, unaona mtaani wananiponda mimi nimeishiwa bwana.
Watu wananiulizia.
Ile pale ndo wanachemsha mtu.
Je, umeipenda hiyo video ambayo umeiona kwenye channel yetu ya YouTube? Kama umeipenda basi tunazo nyingi sana. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza kwenye hiyo batani nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili tuwe tunakutumia video kila wiki, kila siku na kukukumbusha wewe, kwa sababu mimi na wewe tuna mahusiano hayo, ili uweze kuangalia video mpya daily. You heard?